Utakata tamaa.
Mm.
Kuna haja kabisa tuwe na juhudi za makusudi.
Ndio.
Juhudi za makusudi ili tuendelee kuwa na maji, kwa sababu maji yamepungua kwa kiwango kikubwa mno tangu tulivyopata uhuru mwaka 61.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo mara nyingi huwa nikija huku na ziwa ambalo limeathirika zaidi ni hili.
Mm. Sawa.
Ni hili. Ukienda kule ziwa Tanganyika bado liko vizuri, pamoja na kwamba tuna shida ya mto mmoja tu Lukuga ule unaopeleka maji kule Atlantic, kwa sababu lile banio lilibomoka, lakini tunazungumza nalo tulijenge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo angalau tutalilinda vizuri.
Ndio. Ndio.
Ziwa ambalo linapotea kwa haraka ni hili hapa.
Mm.
Maziwa mengine angalau kidogo yanakwenda polepole. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atafanya juhudi za makusudi.
Mm. Sana.
Vinginevyo wananchi wetu watakosa maji. Sasa na huu ndio uchumi wenyewe haya maeneo.
Sana. Sana.
Usafiri, uvuvi, sijui nini, umwagiliaji, kila kitu tunafanya.
Umwagiliaji uko mbele. Mm. Sasa hapa leo, huu ni mradi wa kihistoria. Huu ni mradi wa mwaka 74 ambao ulikuwa unapeleka maji Butiama kwa baba wa taifa. Over the years, katika kipindi cha miaka umekuwa unaboreshwa ili uweze kuwafikishia maji wakazi wa vijiji vya hapa katikati mpaka Kiabakari. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ni mradi wa siku nyingi, ni mradi wa miaka una mwaka 45 sasa. Vitu vingi vimeharibika haribika na kadhalika, lakini waziri tumekubaliana, amesema atakuja kuona. Bahati nzuri yeye anaujua kuliko hata sisi wengine wakazi wa Mara. Anaujua mradi huu vizuri sana. Kwa hiyo tulipendekeza kabla hatujaenda Musoma tupite tuuangalie, na yeye atatusaidia namna ya kuupatia ufumbuzi ili mradi huu sasa kwenda mbele baada ya ukarabati mkubwa tunaotarajia utafanywa kwa gharama za serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vyanzo vingine ambavyo serikali kuu inafanyia kazi, mradi huu uweze kuwahudumia wakazi wengi zaidi wa kipande hiki chote cha Musoma vijijini, lakini pia wakazi wengi zaidi kule Butiama juu mlimani, ambako kwa sasa hawapati maji kwa sababu maji yote yanapotea kwa sababu ya uharibifu wa miundombinu ambao ni uchakavu tu. Kuna maeneo mengine kunakuwa na vandalism, uharibifu na nini, lakini kwa kiasi kikubwa mabomba ya chuma haya miaka 45 ni muda mrefu. Kwa hiyo tumekuja na Mheshimiwa Waziri, namshukuru sana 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 sana, sina la kusema, namshukuru sana kwa maelekezo ambayo ameyatoa na muongozo ambao anaotoa kutoka kwa watu wake, lakini atayasema mwenyewe, na mimi naamini kwamba kwa wakazi hawa wa Musoma na Butiama, mradi huu ukimalizika, kwanza upotevu wa maji ni zaidi ya 50%. Kwa hiyo hilo peke yake, alafu anatumia umeme mwingi mno, hakuna maeneo ya kuhifadhi maji kule juu. Kwa hiyo na waziri ndio fani yake. Mimi nazungumzia masuala, mimi fani yangu masuala ya fedha.